Shetani ni mharibifu. Anatafuta kuhani gani ambaye nitampata nikae ndani yake. Anaweza kaja kwa njia ya hasira akakaa ndani yako. Unakuja kanisani naabudu, ukisikia neno hasira moyo unafanya pa. Nakwambia vumilia, vumilia, vumilia. Vumilia, hili nalo linapita. Vumilia wewe, usituvuruge, usituvuruge. Tuko hapa tumekaa huku. Vumilia. Mwambie mimi ndio nilivyo mwanaume, mimi mwanaume. Ala, unafikiri mwanaume hivi hivi? Mwanaume lazima uwe na hasira. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Shetani anambia hata kama wanakuita mpumbavu, wewe ni mwanaume, jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze. Maana ukifanya mistake hapa, ufalme mwingine utakuja ambao yule jamaa mimi simpendi. Jikaze, jikaze. Mara mkojo unabana, one. Ukitoka huko ibada imeisha isha. Anasema fadhali. Yaani leo siku nyingine Jumapili unataka kuja kanisani, anakuambia hebu ugua kwanza. Unaenda kutuharibia. Ugua maana tunalinda ufalme wetu. Yuko ndani. Shetani anawekaga kiti chake cha enzi ndani ya mioyo. Kwa njia gani sumbe? Tabia. Tabia zako zinaweza zikawa za Mungu na Mungu ametawala. Tabia zako ambazo wanasema leo ni za kwako zinaweza zikawa sio zako, ni za shetani, lakini zinawakilisha utawala wa adui ndani yako. Mtu anaweza kukwambia wewe ni agent, ukakataa kabisa. Na kweli ukakataa kwa sababu ni agent bila kujua una utawala mwingine. Methali sura ya 6 tujifunze kidogo. Methali sura ya 6 mstari ule wa 16, 17, 18 mpaka 19. Biblia inaandika inasema hivi, Methali 6:16 mpaka 19. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, na viko 7 vilivyochukizo kwake. Sasa angalia hivi vitu, na wewe utajicheki. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na midomo imwagayo damu isiyo na hatia. Ngoja nifafanue mstari. Macho ya kiburi, wengi wao wanaelewa. Mtu anakuambia, hata akikutazama si jamaa na kiburi. Nasikiaga hiyo? Yaani ile kutazama tu li jamaa lina demons ndani yake. Lakini namna watu kwa sababu hawajui, wanasema jamaa ana kiburi. Mtu huyu ana kiburi. Si umesikiaga hiyo? Maana yake ni chukizo ndani ya nani? Ya Bwana. Ukiwa na kiburi cha namna ama unajijua usijue, elewa wewe kuna kiti cha shetani kiko ndani yako. Sio mimi nasema, Biblia imesema. Si ni sawa? Alafu nasema na nini? Na uongo. Uongo ni wa Mungu au shetani? Unakuta mtu anaenda kanisani lakini mwongo, ana kiburi. Huyo ni madhabahu ya nani? Ya shetani. Anaposema mikono imwagayo damu sio na hatia, kwa ufupi hapa mgonganishaji. Mgonganisha watu. Waje wanaga wadonganishaji wameua maboma ya watu. Yeye akienda kwa huyu yuko vizuri, anambia nikwambie ni hii mimi nakudokezea tu lakini simwangalie fulani bwana. Yule sio mtu, ni nani? Shetani kabisa. Nakwambia yuko hivi na hivi na hivi. Lakini anambia mimi nimekuambia mwenyewe, ukisema mimi sipo. Amekuachia sumu yake. Alafu anaenda kwa yule anayekugonganisha. He, siku hizi mbona naona kama msalimiani na fulani? Achana na jamaa bwana, mimi simuelewi kabisa yeye. Yaani mimi simsomi kabisa bwana. Anambia sio kumsoma, wewe hujaelewa. Hujaelewa. Ile anakucheka utamfuata kama fisi. Kwani kuna nini fulani? Utamfuata upokee hilo. Kumbe ni target. Sijui kama anasema na mtu hapa. Hujamuelewa. Siku zote hujamuelewa. Haya, mimi nipo. Nasema, mbona mimi sikuelewi na wewe? Sasa wewe sijui wa wapi bwana. Wewe unakaa dunia hii. Nakuonea huruma. Haya bwana. Linaondoka lifisi hilo. Linaambukiza kumwaga damu. Yule mtu akimsogelea amefungua moyo wake namna hii. Hana shaka anaingiza uharibifu. Anamgonganisha. Alafu anakaa pembeni. Sikiliza zitakavyopigwa. Wewe nimekujua, na wewe nimekujua. Wewe nimekujua. Leo wanapigania mpaka mahakamani. Maana mkipigana ngumi mnashtakiwa na jamhuri. Mnashtakiana. Na kama hamshtakiani huku hakuna ushahidi, wanaenda kwa waganga.
Wanaenda kutafuta shetani mwenyewe aliyewagonganisha. Anasema ningekujaje? Jamani, na mawakala huko duniani wengi, mngekujaje? Sasa huyu mrushe na ile pepo la mikosi, huyu mrushe na majini ya laana. Wana wa Mungu wanatazamana hivi. Sema nakuua wewe, lazima nikuue. Akimwangalia mwenzake anasema wa nini kuishi huyu? Huyu naye amezaliwa wa nini? Tayari na yeye amepata kiti. Anapata mtu mwingine anakaa, anapata wateja. Ghafla unakuja ukuta watu wanamwagana nini? Damu. 18. Moyo wazao mawazo nini? Mabaya. Hayo yote ndio maskani ya adui. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Zaburi 66 mstari wa 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia maombi yangu. Shetani anajua kwamba una upendeleo mkubwa kwa Mungu, anachosababisha ili uwaze mabaya. Saa yote unawaza mabaya, saa yote unawaza mabaya. Shetani anasema nimepata sehemu ya kukaa. Kwani dunia ya kwanza ilipogharikishwa kwa maji, mojawapo ilikuwa nini? Wanadamu walikuwa wanawaza maovu tu mioyoni mwao. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, Mungu akaghairi kumfanya mwanadamu kwa sababu anasema siku zote moyo wake unawaza mabaya. Na watu wengi wanaenda makanisani hawajui njia za shetani na njia za Mungu. Ili Mungu atawale kwenye moyo wako, tabia zake zikoje? Na shetani atawale moyo wako, tabia zake zikoje? Wao wanachukizwa na mtu, Biblia inasema samehe mara 7 70. Wanasema nitamsameheje amenifanyia hivyo? Shetani analinda hiyo ili aweke maskani, uwe kuhani wake, madhabahu yake akae. Mwanadamu roho ile ikikaa, kama ni roho ya Mungu ikikaa ndani yako, unakuwa madhabahu ya Mungu. Kama roho ya shetani ikikaa ndani yako, unakuwa madhabahu ya shetani.